Kamishna wa Polisi Utawala Menejimenti ya Rasilimali Watu CP Susan Kaganda amewataka askari polisi wanawake kuchangamkia fursa za elimu ili kuongeza ujuzi na weledi wa utendaji kazi wa jeshi la polisi. Kamishna Kaganda amesema hayo leo Septemba 29 wakati wa kikao na askari polisi wanawake kilichofanyika katika bwalo la maafisa wa polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo amewasilisha kile walichojifunza katika mkutano mkuu wa mwaka wa jumuiya ya askari polisi wanawake uliofanyika mwaka huu nchini New Zealand.
Sisi tunatoa fursa za kusoma ili watu mjiendeleze. Kwa nini usiende kusoma? Kwa nini usisome uongozi? Kwa nini usisome diplomasia? Kwa nini usisome utawala? Human resource? Kozi zote zinatolewa na kile chuo. Hebu mtumie fursa hizo, kwa sababu tunaposema elimu ni ufunguo wa maisha, tunamaanisha itakusaidia kuongeza ujuzi, uweledi katika utendaji wako na jeshi letu, lakini kwa familia yako pia unajiongezea thamani kwa kuwa na elimu. Kwa wale wa Kristo mtakumbuka maandiko matakatifu kwenye Mithali 4:13. Kitabu cha Biblia kinatuambia mkamate sana elimu. Yaani Biblia iliyoandikwa miaka zaidi ya 2000 kabla ya Kristo, wanasema mkamate sana elimu, usimwache. Yaani elimu imemtemu kama ni mtu, kwa sababu inajua ndiyo itakayokupa thamani na kukufanya wewe uonekane. Usimwache, mshike, ye ndiye uzima wako. Nataka nione viongozi wa kike wengi. Nilianza hapa kusema mnipe taarifa, msinidanganye. Tunakoelekea kila mmoja atakuwa kamanda kwenye nafasi yake. 2024 tuna uchaguzi mdogo, serikali za mitaa. 2025 uchaguzi mkuu. Constable, askari wa usalama barabarani, hatutakagua leseni, tutakupanga kazi ya kwenda kusimamia kule chini mkutano. Lazima tujiandae kisaikolojia.
Afande, umefanya kitu cha kipekee, tunakushukuru sana na tunakuomba mikutano ya aina hii iendelee. Nina imani inaendelea kutujenga na kutufanya tujiamini zaidi na zaidi. Afande, baada ya kusema hayo machache, nikuhakikishie tu kwamba sisi wana TPF Net wote, nina imani sisi hapa tunawakilisha TPF Net wa nchi nzima. Nikuhakikishie tu tutayasimamia, tutayatekeleza yote ambayo umetueleza katika mkutano huu wa leo. Ni mengi umetueleza, ikiwa ni pamoja na usimamizi wa nidhamu ya askari wa kike, tuweze kusimamia, tubadilike, lakini pia tuonyane, na unapoonywa ukubali kuonyeka na kubadilika.
Tunashukuru pia kwa uongozi wote wa TPF Net kwa sababu wamekuwa wakiwa kila wanapotoka wakirudi huwa wanatuletea mrejesho ambao unatusaidia. Na mwaka huu mkutano huo ulifanyika katika nchi ya New Zealand, ambao ni mkutano mkuu wa wanawake wa polisi duniani. Hivyo tunashukuru sana, endapo wakiwa wanaenda wanarudi wao wanatuletea mrejesho unatusaidia sana.